Karibu sana GA Infotech TV. Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kutazama video zetu mbalimbali. Siku ya leo tutakuwa tukijifunza namna gani ya kucompose email, lakini namna gani ya kuattach document mbalimbali ili uweze kumtumia mtu. Kwa hiyo tufuatane pamoja. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe, lakini like, comment, lakini press notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata miendelezo na namna pale ambapo tutakuwa tunaweka kitu mbalimbali uweze kuendelea kujifunza masuala haya ya kompyuta, lakini pia utapata update na information mbalimbali ambazo tunakuwa tukiziweka. Siku ya leo kwenye teknolojia ya kompyuta tutaenda kuangalia ni namna gani ya kucompose email kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo tufuatane pamoja. Sasa cha kufanya, nitaingia kwenye Internet Explorer yangu Firefox, nitaifungua kwa namna hiyo itaonekana. Sasa tulizungumza kwenye kipengele kwenye ile tulipokuwa tunazungumzia how to create Gmail account. Kama hujaiona unaweza ukaitafuta ili uweze kuiona. Unakuja sehemu ya hapo una search kwamba Gmail account na uta search kwamba Gmail. Baada ya hapo uta press enter, itarodi, inaonekana kabisa huku juu ina load kwamba inafunguka kuingia kwenye hiyo ukurasa wa Gmail. Kwa hiyo utaona inafunguka kwamba inapoingia kwenye Gmail inaonekana mimi user nipo hapa, naonekana hii hapa icon yangu. Lakini tulipokuwa tukijifunza kwenye tutorial how to create Gmail tulisema hapa ndipo unaweza kutumika ku create. Kama hujaona unaweza ukaona, lakini hapa ndipo unaweza ukatumia kuingia kwenye email yako. Kwa hiyo uta click hapo, utaona kabisa itakuwa ina load, unaisubiri kwa muda, tegemea na kasi ya internet yako. Kwa hiyo ina load kuingia kwenye Gmail account yako kwa namna hiyo. Baada ya kuwa imerodi kwa namna hiyo, utaona inafunguka, inaingia kwenye Gmail account yako, na icon yangu inaonekana hii hapo ndo ya kwangu. Inaonyesha kwamba kuna inbox, kama kuna vitu ambavyo utakuwa unatumia vinaonekana hapa hivi, lakini kuna sehemu kama hizi ambazo zinakuwa zinaonekana. Sasa ni kwa namna gani kama unataka kutuma SMS au unataka utume document mbalimbali, ni kwa namna gani cha kufanya? Sasa cha kufanya, unakuja katika hii sehemu ya compose, utaenda kwenye sehemu ya compose. Kwenye compose itakapotokea inakuja ka kidude fulani kanaonekana hapo, maka ambao kanakuwa kanaonekana hapa. Sasa ndio naweza nikatumika kwamba compose kuandika kitu ambacho nakuwa nahitaji nikiweke. Aha, kwa hiyo baada ya kuwa imekuja kwa namna hiyo, sasa nataka nimtumie nani? Mfano hapa mtu ambaye nataka nimtumie, Godwin. Hapa sasa unaandika ile Gmail yake, unaandika Gmail account yake. Naandika kwamba nataka nimtumie, so nataka nimtumie Godwin Kanyambo @gmail.com. Huyu hapa labda ndio ambaye nataka nimtumie godwinkanyambo@gmail.com. Sasa naandika subject kwamba kitu gani nataka nimtumie, labda nataka nimtumie pictures, au kama kuna ujumbe fulani nataka kumwandikia kwamba your certificate, nataka kumtumia labda certificate. Sasa hapa itakachokuwa nafuata kwamba labda nataka nimsendie, nataka nimtumie. Kama nataka ni attach kitu mbalimbali, nakuja kuna sehemu hapa ambapo inaonekana hapa attach files. Kama unataka uattach file, unakuja kwenye hii sehemu ya attach file. Kuna sehemu kama unataka kuinsert emojis ukishamaliza kumtumia, kama unataka kuinsert photos ndio unataka kumwekee, kuna sehemu kama hiyo. Sasa kama unataka kumtumia faili yoyote, unakuja hapo kwenye sehemu ya attach files. Utakuja, una maana utakapo click hapo kwenye attach files itafunguka kwa namna hiyo. Baada ya kuwa imefunguka, utatafuta faili ambayo unakuwa unahitaji kumtumia. Labda faili ambayo unataka kumtumia liko kwenye pictures, labda faili utaenda kuresearch, labda ambayo nataka nimtumie, itaonekana labda nataka nimtumie labda hii picture. Kwa hiyo nitai double click.
Baada ya kui double click utaona huku chini inakuwa inaonyesha kwamba ina load kuingia sasa. Inakuwa inaoneka kwamba ina load kuingiza hiyo data. Kwa hiyo inakuwa imemaliza kuingiza. Hapa chini kabisa unaona imeshaingia hii hapa ndio picture. Kama utakuwa umeandika jina itakuwa imetokea. Kama unataka kuongeza content au kuandika kitu fulani unaweza ukaandika tu hapa vyote utakavyoandika. Baada ya hapo ndipo utakuja kwenye sehemu ya send. Kwa hiyo inategemea sasa vile vitu vyote ambavyo nataka kumtumia. Sasa nataka nimtumie hapa, nitapiga send. Baada ya kuwa imesend inaonyesha hapa chini kabisa kwamba iko ina send the message hapa, itakuwa inaonekana kwamba sending a message. Kama unahitaji ucancel, labda kuna kitu unaona umekosea, kuna sehemu ya ucancel. Kwa namna hiyo ndio namna ya kuweza kucompose au kutuma kitu mbalimbali kutumia Gmail. Itaonyesha hapa message sent. Kama yule user wako ambaye umemtumia labda Gmail umekosea, itakuonyesha kwamba umekosea, kwamba hiyo email haina user. Kwa hiyo itaonekana kwa namna hiyo. Sasa hivyo ndiyo namna ya kuweza kucompose email na kuweza compose SMS, lakini pia kuweza kumtumia mtu fulani.